لمين العيد؟ وللي صلى العيد بمسجد بالتكبير بصوته يغرد، للي صلى العيد بمسجد بالتكبير بصوته يغرد، سبح وهلل ما بيتملل، سبح وهلل ما بيتملل، وبيستاهل انه يعيد. لمين العيد؟
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Afrika TV, kipindi cha Ilivyokuwa Idi Yangu ndio kiko hewani hivi sasa. Nikukaribisha sana kwa mikono miwili, karibu karibie. Niko pamoja na mgeni wangu hapa. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdosi, nikukaribisha hivyo, na mgeni wangu atakuja kujitambulisha yeye ni nani na atatupa stori yake ilivyokuwa Idi yake. Bila shaka leo na stori ya Idi yako ilivyokuwa. Kama ni kijana mdogo pia utakuwa na stori yako, lakini hapa tunazungumza na wale wazee wa makamo wa miaka ya 60, 70, 80 ili waweze kutupa taarifa za Idi yao ilivyokuwa. Naam, karibu sana na nikukaribishe mgeni wetu siku hii ya leo. Kubwa zaidi, mtazamaji amekaa hivi sasa kuangalia Idi yako wewe na Idi ya vijana wenzako maeneo yale ambapo umekulia wewe ilikuwa ya aina gani? Karibu kwanza ujitambulishe majina yako, alafu tupate story ya moment ya Idi yako ilikuwa vipi. Karibu sana.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Imani Suleiman Mikole, ni mwenyeji wa Buguruni. Nimezaliwa Buguruni na nimeishi Buguruni kwa muda mrefu sana. Tukizungumzia sikukuu ya Idi, kwanza nianze na taarifa za upatikanaji wa taarifa zenyewe za ile sikukuu ya Idi.
Enzi zenu taarifa za mwezi mnapata vipi?
Enzi zetu enzi zetu mwezi sisi tulikuwa tukiupata bwana kupitia Radio Tanzania Dar es Salaam. Wanatoa taarifa kwamba jana nchi za Kiarabu mwezi umeonekana zimecheza Idi, basi siku ya pili Tanzania nayo itaingia kwenye sikukuu ya Idi. Kwa hiyo mufti wakati ule, wakati wangu mimi mufti alikuwa Hemid bin Jumaa, anakwenda Radio Tanzania anatangaza taarifa za kuonekana kwa mwezi mkoa wote wa Dar es Salaam, nchi na mkoa wote wa Tanzania. Kama utaonekana Tanga wapi anatangaza. Basi baada ya hapo shekhe akitangaza hapo, furaha yake ilikuwa sio ya kawaida.
Hamlali.
Hatulali kwa sababu tunajua kabisa kwamba kesho tunakwenda kwenye tukio adhimu sana, kwa sababu sisi nyakati zetu kupata nguo mpya mpaka sikukuu ya Idi. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba ikifika Idi mimi naenda kuvaa nguo mpya. Kwa hiyo ni furaha yake ilikuwa ajabu, hatulali. Na vile vile ndio tunajua kabisa kwamba kesho ni siku ambayo wazazi watakuwa karibu na sisi katika kutembeza maeneo mbalimbali ambayo kwa siku za kawaida hatuwezi kufika kwenda nao, hatuwezi kwenda nao.
Kwenda nao.
Kwa hiyo ilikuwa ni siku moja adhimu sana. Na kwa bahati nzuri wakati ule maeneo ya kuchezea sikukuu za Idi yalikuwa yanaandaliwa mapema, kwamba mwezi mmoja ukiingia mwezi wa Ramadhani, yale maeneo ya wazi yanaanza maandalizi rasmi, kama kuna mabanda ya vyakula, mabanda ya sherehe mbalimbali, kama alivyosema ndugu yangu aliyopita kwamba kuna baadhi mambo yalikuwa ya kienyeji, lakini yalikuwa kistaarabu. Yayo nayo yalikuwa yanatupa furaha sana. Kwa hiyo siku ya Idi ilikuwa ni siku adhimu sana.
Ngongoti mlikuwa mnaenda kuangalia
Yaani kulikuwa na ngongoti, kulikuwa na mapembea, kulikuwa kibisa, wanyama, kuna bendi moja ya zamani nitaitaja kwa sababu ndio mazingira yetu, ilikuwa inaitwa King Caesar, Tanganyika Textile She.
kibisa,
Tulikuwa tuna nini, sio mchezo. Na ndio wakati tulikuwa tunaonyeshwa sinema, zile za projector zile za vitambaa.
tambala linakaa kubwa pale.
Sina tunaonyeshwa picha za kawaida, sio za kuharibu jamii. Mara Ngedere sio anafanya vurugu, Charlie Chaplin yule, Charlie Mbwambwambwa na Charlie Mnene. Ndio yaani ilikuwa siku kubwa sana kwa sababu vitu hivyo wakati wa kawaida hatukutani navyo. Ndio maana sikukuu zamani ilikuwa inapendeza sana.
Imenoga.
Na ilikuwa kwa sisi ambao tulikuwa dada zetu wameolewa mapema, mashemeji ndio ilikuwa nyakati za kuonyesha kwamba wao nani. Lazima aje kukufuata, lazima aje kukufuata, akupeleke Odeon Cinema, akupeleke Cameo Cinema, akupeleke Empire Cinema, majumba yote ya cinema, Empress Cinema, yale ndo anakupeleka.
Heshima ukweni.
Alafu asubuhi kuja simulizi, bwana jana shemeji amenipeleka Empire Cinema, amenipeleka Cameo. Yani ilikuwa unajaza umma, watu wote wanazunguka, unaanza kuwasimulia picha za Kihindi. Hizo siku za sikukuu, siku za kawaida nafasi hiyo ipati shekhe.
Hamna.
Upati. Yaani unapata wapi hela kwenda sinema? Japo kipindi kingine ilikuwa shilingi senti 50, tunakaa kwa stage. Mbele senti 50, katikati shilingi 1, nyuma kabisa shilingi 1.5. Lakini sisi unapata wapi hela hiyo? Kwa siku za sikukuu Ndo zilikuwa nyakati za sisi kufurahia. Lakini kingine tulikuwa tunafurahia mpunga. Yaani sisi kina mama zamani ubwabwa alikuwa na upikaji.
Ubwabwa.
Mimi hata sielewi. Sasa hivi hivi sikutani nayo.
Ile ladha hujawahi kuipata hadi sasa hivi.
Yaani siipati. Siipati wallahi. Yaani mpunga ulikuwa sio wa kawaida shehe.
Nazi ni ile ile.
Nazi ile ile, lakini wenyewe walikuwa na nazi zao. Wali wali na nazi yake, maharage na nazi yake. Hazifanani hizi. Wali utapikwa nazi kavu, maharage yatapikwa nazi mbichi kidogo, mboga mboga itapikwa nazi ya kati. Yaani mpunga ulikuwa sio wa kawaida.
Unanukia.
Yaani unanukia, wanapika sasa kwa ajili ya sikukuu.
Kwa kuna mpunga wa sikukuu na wa kawaida.
Na wa kawaida, wa siku za kawaida. Lakini mpunga sikukuu ulikuwa sio wa kipekee. Lakini wakati ule furaha ilikuwa inaongezeka. Sisi zamani tukienda kununua nguo za sikukuu tunafuatana na wazazi wetu. Kulikuwa na watu wanaitwa mashuza. Wahindi wafanya biashara nguo wanaitwa mashuza. Yaani unakuwa unachaguliwa zile. Mtu anaonyesha bwana vaa size gani bwana nitungulie ile, tunasema baba nitungulie. Lakini kuna nyingine zilikuwa za kwenye makabati. Za baba nitungulie kidogo zilikuwa za bei nafuu. Hizi za kwenye makabati za bei kali. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunavaa sana baba. Unajua wazee wetu walikuwa kipindi cha nyuma Dar es Salaam watu wengi walikuwa wafanya kazi. Wafanya biashara walikuwa wachache. Kwa hiyo uhakika wa kipato wazee wetu walikuwa nacho. Kwa hiyo mimi mzee wangu alikuwa anafanya kazi Radio Tanzania Dar es Salaam.
Mzee wako alikuwa anafanya kazi wapi? Bandari wapi? Mtangazaji au fundi mitambo?
Alikuwa ni mhudumu, lakini alikuwa mzee mashuhuri sana pale RTD. Watu wote wanamfahamu. Alikuwa yani siku nyingine kazini aende, lakini anahesabiwa. Siku alikuwa mashuhuri pale alhamdulillah.
Mashallah.
Kwa hiyo sasa tukienda mjini kule, tukichukua chukua zile nguo, zikijwa zile, zikihifadhiwa, kwa sababu unajua kabisa kwamba mimi siku ya sikukuu nitavaa nguo aina fulani. Kweli fulani kwa naongezeka.
Unaisubiria ile siku.
Tofauti na sasa hivi, yani mtu anakwenda dukani pasina kukuarifu wewe. Unamnunulia mwanao nguo pasina kumwarifu. Unakuja tu unaweka nyumbani, asubuhi, bwana hii ndio nguo yako. Ile furaha kidogo ilikuwa inapungua. Lakini sisi furaha ilikuwa inaongezeka. Vile vitendo tulikuwa tunaviona.
Na unajua baba atakuwepo nyumbani, tutakaa nyumbani, tutakunywa chai nzito.
Naam. Chai nzito, chai asubuhi nzito, chapati wakati huo chapati kuna miaka iliingia hapa hivi bidhaa zilikuwa adimu kidogo. Kama vya nafaka nafaka. Sasa ilikuwa chapati adimu, maandazi adimu. Kwa siku za sikukuu zile ilikuwa nafasi hiyo inapatikana. Asubuhi inapikwa chai safi pale na chapati nzito, supu. Yaani shehe, siku za sikukuu zamani zilikuwa zinapendeza sana. Sasa hivi yani tofauti na sasa hivi.
Tofauti na sasa.
Tofauti na sasa hivi. Sasa si utandawazi, hata sielewi. Lakini siku zetu tunaadhimisha sikukuu kwa utamaduni wetu wa Tanzania. Kwa utamaduni wetu. Kwa hiyo zile tamaduni zetu zilikuwa hazitutoi nje ya maadili. Zinatuweka pamoja. Kwa sisi wakati ule ndo mabarobaro. Siku za sikukuu naomba usichague mchumba kwa sababu gani? Watoto walikuwa na upara sana.
Kapendeza.
Yaani anapendeza, mbona usichague mchumba? Sasa mabarobaro kipindi kile ndo da, ukimwona mtu sasa, mimi nitamwambia baba yule aniolee yule baba.
Naoa yule.
Lakini bwana kesho ukimuona yule utamkataa.
Utamkimbia.
Kashapiga anja wake, kashapiga tatu zake, so asikweli tu apili ukimwona ndo yule kweli. Kwa bwana zamani kwa kweli sikukuu tulisherehekea vizuri.
Hapo mnakutana watu wa Buguruni, Vingunguti.
Uzuri wake sasa ulikuwa huo. Yaani mnakutana watu wa Buguruni kwa sababu kwanza zamani kitu kingine kilichokuwa kinatuunganisha ni shule hizi za msingi. Shule ya msingi wakati mwingine ilikuwa moja. Mtu wa Kipawa, wa Vingunguti, wa Gongo la Mboto anasoma Buguruni. Kwa hiyo siku za sikukuu ndo siku za kukutana. Yaani wewe mnakutana, ukikutana na mtu mshangae, huyu rafiki yangu anatoka Gongo la Mboto, huyu rafiki yangu anatoka, yaani tulikuwa tunakutana siku za sikukuu.
Gongo la Mboto mpaka Buguruni.
Mpaka Buguruni, shule zilikuwa chache. Shule ya msingi Buguruni imesoma watu wengi sana kutoka Gongo la Mboto, Kipawa, yaani imekusanya watu wengi sana.
Karakata.
Yaani maeneo mengi shule zilikuwa chache. Sasa hii ilikuwa inatupelekea nayo kutukusanya pamoja. Kwa zamani bwana sikukuu kwa kweli sielewi kwa sababu sasa hivi, lakini kingine kama alivyozungumza ndugu yangu, hizi sikukuu sasa hivi zimepoza kwa sababu ule mchango wa wazazi mdogo.
Wamewatenga vijana wao.
Wametutenga. Zamani baba na mama na wao ndo siku za kutoka. Lakini wakitoka nao lazima wachukue watoto.
Wawachukue watoto. Kundi.
Kundi. Unajua sasa leo tunakwenda, alafu kulikuwa na kitu kimoja muhimu hichi kwa kinaongeza hamasa ya sikukuu. Sisi siku za sikukuu ndio ilikuwa siku za kuomba Idi.
Ile mkono wa Idi
Shekhe, ile ilikuwa mtu asipotoa Idi atasemwa vibaya mji mzima kwamba nimekwenda kwa mtu fulani ameninyima hela ya Idi.
humwamkii tena kesho.
Sasa mnatembea kuanzia asubuhi, mara umeenda kwa shangazi, kwa mjomba, mimi nitaenda kwa mjomba wangu na wewe utaenda kwa mjomba wako, mpaka tunawamaliza wote.
Tunamaliza. Lakini sasa si ndio wazee wameleta ule Idi Mubaraka minal faizin, wakiniona kimya basi sina.
Mpaka ikifika wale huo msemo sisi tukatujali huo. Akisema sisi tunakwenda tu. Wewe bwana wewe mna alfavina yako wewe, mimi nataka Idi yangu.
Unataka.
Walikuwa wana change wazee. Ana change senti 5 5, senti 20 wakati ina thamani.
Ana chenji pengine senti 20 zile nyingi, basi ukija senti 5, senti 5, senti 5, senti 20.
Kwa hiyo kwa siku pia kupata hela kwa wazee.
Ukifika jioni una shilingi 1.5, bosi 1.5.
Shilingi hapo hata 1000 haijafika.
Sasa lale shilingi 1.5 yangu. Shilingi 1.5 yani hela ina thamani.
Allahu akbar.
Mimi kuna tukio nalikumbuka kati ya mwaka 77 au 78. Mzee kidogo akili nayo ndo alitangaza hali ngumu ya sikukuu. Bwana Shekhe, Mwenyezi Mungu ana shani yake. Nilikuwa naenda kutembea tembea sehemu moja lelini, nikaokota shilingi 100 ya noti.
Allahu akbar.
Kama nilivyo lelini Buguruni.
Relini Buguruni kule au
Nikaokota shilingi 100 ile, kiangalia huku kushoto mwenyewe simuoni. Nikarudi nyumbani, bwana baba nimeokota shilingi 100. Shehe mzee aliruka. Akasema haya wote, akatukusanya wote mjini. Shehe hiyo shilingi 100 hiyo alivaa kaka yangu, alivaa dada yangu, tulivaa watu karibuni 10, tena nguo mbili mbili.
Na chenji ikarudi
Chenji imebaki na akaenda kutunulia mtumba, akatoa mtumba na unauzwa paka yako Action Mart pale. Ndio akaenda kutunulia nguo za mtumba nyingine moja moja na viatu tukavaa viatu vya Mchaga na vya bora vya ngozi.
za kuvalia. Shilingi 100 hiyo hiyo
Shilingi 100 ya noti ile. Tumevaa ukoo mzima shekhe wangu.
ulioyokota wewe.
Kwa hiyo yani kwanza mzee aliniuliza, bwana hela umeipata wapi?
Allahu akbar. Sije kwa umeiba wewe.
Sijaiba wewe? Kababa sijaiba, nimeokota. Umeokota sehemu gani? Twende ulipookota. Nikamuonyesha mpaka sehemu niliokota. Akasema basi haya twende. Shehe ilikuwa sherehe. Kwa hiyo zamani bwana mambo yalikuwa mazuri. Mambo yalikuwa mazuri sana siku za sikukuu. Kwa kweli mimi na kuna nyimbo moja ilikuwa ya Salumu Abdalla. Shehe hiyo ukisikia tunajua holiday. Wakati mwingine sisi tunalala mapema. Taarifa za mwezi wewe hujapata umelala. Basi ukisikia nyimbo asubuhi hiyo, salale ndugu yangu tunalipuka kwa furaha. Hiyo nyimbo mimi mpaka leo nikisikia ni nakumbuka mbali sana. Ya mkono wa Idi Salumu Abdalla, nyimbo nakumbuka mbali sana. Nyimbo ilikuwa mashuhuri na mpaka sasa hivi mashuhuri. Yaani ile ukisikia penzi wangu na Idi na nasema kesho sikukuu nasikia watu wanalipuka.
Kumekucha.
Acha tu yani.
Kitu gani hasa unakikumbuka mbali na hiyo moment ya huo wimbo? Kitu gani kingine ambacho unakikumbuka?
Bwana kitu nakikumbuka mwaka 79 shemeji yetu alitununulia nguo kutoka Zanzibar. Alinunulia mimi.
Mambo yake dada.
Lakini sasa mimi nilikuwa nishanunuliwa nguo. Zile nguo zilivyokuja zimetoka Europe, nguo safi kweli kweli. Sasa ilibidi zile nguo zianguke kwa mdogo wangu.
Umekosa wewe.
Nimekosa mimi. Shehe nilizingangania. Ningangania kweli kilio. Sikubali nguo.
Chukua hizi.
Mimi ushanunuliwa, mimi sikubali. Lakini matokeo yake nikashindwa. Basi yule mdogo wangu ile nguo kwa sababu ilikuwa mpya, ilikuwa na lebo zile za nani, akutoa ile lebo watu wajue kwamba kanunua nguo mpya.
Una nguo.
Shehe hiyo tukio nalikumbuka sana mpaka leo.
Allahu Akbar. Nikushukuru sana bwana.
Asante sana.
Tumepata kidogo kwa ufupi jinsi ya Idi yako ilivyokuwa na imevutia.
Ndio.
Shilingi 100 mmevaa watu wangapi?
Naam. 10.
Watu 10. Na chenji ikabaki.
Na chenye imebaki.
Na nguo za mtumba mmenunua kwa ajili ya kushindia.
Tumeongezewa ya kushindia zile.
Na zamani mlikuwa mnaambiwa nguo hizo mkazichane.
Naam, sana.
Zilikuwa hizo kauli hizo. Na sio kwamba ukazichane kweli.
Uitunze. Ukiichana manake vidabwada usirudi.
Usirudi hapa.
Ukiichana urudi na ndo upate nyingine. Sasa kaitunze, kaichane.
Ulikuwa uambii kwamba kaitunza, ambia hiyo nguo sasa kaichane sasa. Sasa wewe jichanganye ukaichane.
Ni kweli. Sasa inshallah.
Nikushukuru sana bwana. Tumepata story nzuri sana kutoka kwako.
Asante sana. Asante.
Mtazamaji, bila shaka naye pia una story yako na ya Mungu mengi, tunaweza tukakutana pia na wewe tukawapata story yako share na watazamaji wetu wa Africa TV. Kwa nukta hiyo ilivyokuwa Idi yangu, hatuna la ziada, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vinaendelea hapa Africa TV, lakini pia nikutakie Idi njema iliyokuwa yako, na hii bila shaka miaka ijayo pia mbeleni huko utakuja kuhadithia vijana ambao watakaokuwa kipindi hiki. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdosi, nilikuwa na mgeni wangu hapa, jitambulishe tena majina yako mara nyingine.
Imani Suleiman Mikole,
Mikore. Ni mwenyeji wapi pia?
Buguruni.
Buguruni. Ndiyo, ni kabila labda mwenyeji Mzaramo wapi?
Kabila Mzaramo.
Kisarawe.
Mzaramo wa kijiji kinaitwa Kauzeni.
Kisarawe hiyo.
Wilaya Kisarawe.
Nashukuru sana. Na wenyeji sana wa Buguruni pale ni watu kutoka Kisarawe.
Wengi sana Kisarawe, Wazaramo wengi sana kuanzia Buguruni, Bungoni, Ilala. Yaani siku hizi wanaondoka tu kwa sababu mambo ya kuuza uza.
Naelewa, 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 naelewa. Mtazamaji, una wakati mwema. Hii ni Africa TV. Kwa heri.
لمين العيد وللي صلى العيد بمسجد بالتكبير بصوته يغرد، للي صلى العيد بمسجد بالتكبير بصوته يغرد، سبح وهلل ما بيتملل، سبح وهلل ما بيتملل، وبيستاهل انه يعيد. لمين العيد.